Maombi ya juhudi.
Amina.
Kwa maana nyingine, maombi ya bidii.
Amen.
Maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu.
Amina. Amen.
Maombi ni kiunganishi cha kupata mahitaji yetu ambayo tunayaomba kila itwapo leo.
Amen. Amina. Amen.
Wakati Petro ameweka gerezani, kanisa lilikutana mahali pamoja, wakaomba, wakaweka bidii sana.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Biblia haisemi zilikuwa ni siku ngapi, lakini inatuambia walipokuwa kwenye maombi ya kukesha, wakaomba kwa juhudi sana.
Amina. Amen. Amina.
Ndipo malaika akamfuata Petro gerezani, akampiga kifuani, akamwambia amka, jifunge, inua viatu vyako, nifuate.
Amen. Amina. Amka. Amen. Amina. Amen.
Maandiko yanatueleza Petro alikuwa katikati ya walinzi akiwa analindwa, alikuwa amefungwa vifungo vya minyororo kwenye mikono na miguu yake.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kilichofanya Petro afunguliwe ilikuwa ni maombi ya juhudi.
Amen. Amina.
Maombi ya juhudi huwa yanaleta mafanikio, yanasababisha jambo lisilowezekana likapate kuwezekana, yanabadilisha lililo baya kuwa zuri.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kanisa la kwetu la leo, maombi ya juhudi yamepungua, watu wamekuwa wazito, pepo la mazingira limewanasa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Maombi ya kukesha tena hakuna, maombi ya kufunga tena hakuna, maombi ya pamoja tena hakuna.
Amen. Amina. Amina.
Leo nataka nikuzindue maombi ya juhudi yakapate kuingia kwako.
Amen.
Hata utakapokuwa nyumbani, fanya maombi ya juhudi, usichoke, omba bila kukoma.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kila wakati ombeni na kukesha.
Amen. Amen.
Manake alitambua nguvu ya maombi, alijua uwezo wa maombi.
Amina. Amen.
Pasipo maombi hakuna kinachotokea.
Amina.
Pasipo maombi wachawi watatutesa.
Amina.
Pasipo maombi tutavamiwa.
Amen.
Pasipo maombi ya juhudi tutalia kila itwapo leo.
Amina. Amen.
Sema amina mpaka wasikie popote walipo.
Amina.
Anasema kwa nabii Isaya, unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kumbe maombi ni kukumbusha yale unayotaka Yesu ayatende, ni kueleza shida zako ili upate kupewa haki yako.
Amina. Amina. Amina.
Mara nyingi watu tunaenda kwa Mungu kwa kunungunika, tunaenda kwa Mungu kwa kulalamika.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hatujawahi kupeleka maombi yenye nguvu, hatujawahi kueleza shida zetu tukapewa haki zetu.
Amen. Amina. Amen.
Kwa nini hatujibiwi maombi yetu?
Amina.
Kwa nini hatupati hoja zetu zenye nguvu?
Amen.
Ni kwa sababu hatujui namna ya kujieleza, hatujui namna ya kumwomba Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Wengi tunakurupuka, wengi tunakimbilia mahitaji kabla ya maandalizi.
Amen. Amina.
Hata ufikaji wa ibada unakuta maandalizi ya kukutana na Mungu yalishapita.
Amen. Amen. Amina.
Watu walishashukuru, watu walishajitakasa, watu walishafanya maombi ya vita.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hata wakati wa kupeleka hoja zako unaanzia katikati, unaanzia mwishoni, wakati haujaanza msingi wa kukufanya uweke maombi yako yapate majibu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu anajua ya kwamba kila mtu ana hoja yake, kila mtu ana mahitaji yake, kila mtu ana shida yake.
Amen.
Sasa namna ya kuieleza ndio amemwambia Isaya, njoo tuhojiane, eleza shida yako upate kupewa haki yako.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kumbe kuna haki yetu iko kwa Mungu ambaye tukimweleza atatupatia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini anaelezwaje?
Amen.
Anaelezwa kwa maombi ya juhudi.
Amina.
Nimekuambia habari za kanisa lililofanya maombi ya juhudi kuhakikisha Petro anatoka gerezani.
Amen. Amina.
Kumbe maombi ya juhudi yanakufanya utoke kwenye gereza la wachawi, yanakufanya utoke kwenye vifungo vya giza, utoke Kwenye roho za mateka.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Ukiwa na juhudi yako, kila Jumanne upo, Ijumaa upo, Jumapili upo, Jumatano upo, kwenye mikesha upo, lazima gereza lipasuke na upate kutoka katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Maombi ya juhudi yalilazimisha malaika atoke mbinguni aende kwenye gereza alilowekwa Petro ili akapate kumsaidia.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Maombi ya juhudi yanalazimisha Mungu aache kiti cha enzi aje akusaidie, aje akuhudumie, aje apigane na watesi wako.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ukiwa na maombi ya juhudi, hakuna litakaloshindikana kwako.
Ndio.
Hata kama wamekuzunguka wengi, lazima wataanguka katika jina la Yesu.
Amina. Ndio.
Hata kama walikula viapo, viapo vitavunjwa na utakuwa huru katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Haijalishi uliwekwa kwenye mikataba ya namna gani, ukiweka maombi ya juhudi lazima utoke kwenye hiyo mikataba.
Ndio. Amina. Amina.
Watu walimsahau Petro, wakajua aliyemuweka ni Herode.
Amen. Amina.
Herode ni mtu mkubwa sana.
Amina.
Herode ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mfalme.
Amina. Amina.
Yeye Petro atatokaje wakati hii ni amri ya mfalme?
Amina. Amina.
Lakini yuko mfalme apitaye wafalme wote. Ukiomba maombi ya juhudi, ataamuru wale walinzi watakaa pembeni, vifungo vitakatika, gereza litafunguka lenyewe.
Yesu. Amina. Amina. Amina.
Maandiko yanasema wakati wanaondoka, mara wakafika kwenye lango la kwanza, lile lango dogo nalo likafunguka.
Amina. Amina. Amina.
Lango la pili, Petro anajiuliza, lile lango ni la chuma, hatuna funguo, tutalifunguaje?
Amina. Amina.
Wakati walinzi wenyewe wakitaka kufungua huwa wanahangaika sana, huwa wanateseka nalo sana.
Amina. Amina.
Wakati wanalikaribia, lango likasalimu amri, lango likasema pita, pita, wewe ni mtu mzito. Mara likafunguka, nao wakapita. Leo nakuombea kwa maombi ya juhudi, kuna lango la chuma litafunguka kwako, kuna lango kubwa litakuwa wazi kwako. Haijalishi wamekuwekea vizuizi vya namna gani, lazima kwa maombi ya juhudi vizuizi vitaondolewa. Ai, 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 wako wapi watu hapa wanaosema leo lazima tutoke kwenye magereza? Petro alitoka gerezani pasipo kutegemea. Kijakazi mmoja aitwaye Roda akawafuata akawaambia, namuona Petro yuko nje, ninyi mnaomba huku, tayari Mungu ameshajibu, Petro ameshatolewa. Wakamwambia, umechanganyikiwa, wewe una wazimu, Petro atatokaje? Petro atatolewaje? Ni mpaka tumfuate wenyewe. Akawaambia, nimemuona yuko pale nje. Wakamwambia, huyo sio Petro, huyo ni kivuli chake, huyo ni roho wake. Akawaambia, jamani, sikilizeni, nimemuona Petro ametoka gerezani.
Mwenyewe.
Wakatoka wote nje, wakaenda kumshuhudia, wakakuta ni Petro kweli. Na leo nakuombea, kuna watu watabisha kwamba si wewe ambaye umefunguliwa. Kuna watu watashangaa, watasema sio wewe unayemiliki magari. Watashangaa, watasema sio wewe unayefanya hiyo kazi. Wakashangaa wote, wakamwambia Roda, umechanganyikiwa.
Amina. Kanisa, makofi na vigelegele, shangilia. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Malaika kamgonga kifuani.
Amen.
Leo ni maombi yangu, malaika wakugonge kifuani.
Amina.
Watakapokugonga nguvu zitaingia.
Amina.
Petro alikosa nguvu kabisa. Alipogongwa kifuani akazinduka, akafuta macho yake, akasema ni maono, ninaota ama ni live?
Amina.
Akaambiwa nyanyuka, acha kushangaa, inuka, twende nifuate. Anaangalia mikononi mara vifungo vimeshaanguka. Wewe nyanyuka, wewe umeshafunguliwa. Kuna wakati unashangaa, kumbe malaika walishaingia kwenye maisha yako, wanakuhudumia. Yale unayoyategemea tayari Yameshafanyika. Uliozani yamekuwa magumu tayari yameenda kuwa mepesi. Na kuagizia malaika aende mpaka kwenye gereza ulilowekwa. Kama ni gereza la uchumi, malaika akutembelee akutoe kwenye hilo gereza. Kama ni gereza la magonjwa, malaika akutembelee akutoe kwenye hilo gereza. Kama ni gereza la madeni, ainuke akutoe. Nasema utatolewa kwa maombi ya juhudi.
Amina.
Hebu sema juhudi.
Juhudi.
Mwambie jirani yako ongeza juhudi.
Ongeza juhudi jirani.
Hajakuelewa, mwambie ongeza bidii.
Ongeza bidii jirani.
Bidii maana yake ni kufanya zaidi ya wengine. Ni kufanya kuliko watu wengine.
Amen. Amina.
Kuna wengine wanaomba lakini si kwa bidii.
Amen.
Wewe unatakiwa uongeze bidii.
Amina.
Kama kuna hitaji lolote unalitaka kwa Mungu, usijifananishe na mtu mwingine.
Amen. Amina.
Saa nyingine huyu anaomba kwa kurelax kwa sababu hana hitaji sana.
Amen. Amina.
Wewe onyesha kwamba una mahitaji zaidi.
Amen.
Weka bidii yako katika kuomba.
Amina.
Weka bidii yako katika kusoma neno.
Amen.
Weka bidii yako katika kukesha na kufunga.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Leo tunazindua maombi ya mnyororo.
Amen.
Tunazindua maombi ya usiku wa manane.
Amina.
Utakapokuwa nyumbani kwako, kimbia kitanda.
Ndio. Amina.
Kikatae kitanda.
Amina.
Mwambie hicho kitanda, wewe sitakulalia mpaka zipite siku 7.
Amina. Amina.
Nitahakikisha naomba kwa juhudi mpaka jambo fulani litokee.
Amina.
Wewe mwenyewe na Mungu wako unajua hoja yako ni nini, hitaji lako ni nini, shida yako ni nini.
Amina. Amina. Amina.
Unapokuwa kwenye hema yako, muomba maombi ya juhudi mpaka uone mambo yametokea.
Amen. Amina. Amina.
Kanisa alikulala mpaka kuhakikisha Petro ametoka gerezani.
Amen.
Kwa nini wewe unalala wakati hatima yako hujaiona?
Amina.
Kwa nini unalala wakati kuna jambo unataka litokee?
Amen. Amina.
Biashara imefungwa, wewe unalala.
Amina.
Uchumi hakuna, unalala. Una huduma imekamatwa, unalala.
Amen. Amina.
Hakikisha kwamba unaweka juhudi mpaka uone, Waswahili wanasema umetoboa.
Amen.
Na kuombea ukatoboe katika jina la Yesu.
Amina. Amina Baba. Yes.